Ile ilikuwa ni klasi ile ambayo nilikuwa wameniwekea, wakaniwekea pale ndani, wakaniambia until wao wafike, lakini mimi nikae. Imekuwa haina heshima. Ukija mgeni mpaka uweke kate. Lakini hizi ziko sawa, maana mtu huwa analala kwake na mgeni pia analala kwake.
Ndiyo utangulizi wa taarifa ya heri kwa familia 15 katika kijiji cha kisasa cha Mwina, gatuzi dogo la Tana Delta. Kumbukumbu isiyo ya kufurahisha kwa waathiriwa mafuriko ambao wangali kupata makazi yenye hadhi. Kwenye kumbukumbu mpya tarehe 16 Novemba mwaka 2024 itakuwa kumbukumbu ya baada ya dhiki ni faraja. Baada ya mvua ya El Nino ya mwaka 2023 na mafuriko mengine yaliyofuatia baadaye, familia 15 zinazoishi kwenye kijiji kipya cha Mwina ni furaha iliyoje, kwani sasa zimeasi maisha ya kuishi kwenye vyandarua na sasa wana makao ya kudumu na yenye hadhi, makao ambayo yamefadhiliwa na shirika la GSAF kupitia ACT na kutekelezwa na shirika la Tana River Peace.
Tumetoka huko chini kuja hapa juu, tulikuwa na maisha magumu kulingamana na mataribali. Wengine hawana, imekuwa ni shida. Kukija mvua ni kunyeshewa. Siku ya pili uanike anike. Vile ambavyo unalalia unaanika. Mchana ukianika vikikauka, usiku unalalia. Ikiingia usiku hiyo mvua pia ukiamka ni kuanika hivyo hivyo. Lakini tunashukuru alhamdulillah, watu wa Tana Peace wametusaidia.
Tulipokuja hapa shida ilikuwa ni namna ya kuishi hapa, kwa sababu mvua ikinyesha huna nyumba ya kukaa. Sasa hatukailia sana, tukapata huu msaada wa manyumba. Yaani tumesaidika sana, tumesaidika sana kwa sababu saa hii hata pengine ukienda kutafuta chakula huko, ukija una makazi yako, unaingia unatulia na familia yako.
Hapa maisha ni mazuri, ukitaka kusafiri hapo, ukitaka ukiwa na business yako, ukitaka kuingia Garsen kwa soko unaingia. Waona, hapa maisha ni mazuri kwa sababu hakuna challenge nyingi. Ukija ukitoka na huko mzigo ukija nao hapa, gari ndio hizi tayari unaenda. Kule mtoni kwetu kiasi uite tuktuk kutoka Garsen ingie huko ni barabara zenyewe hakuna barabara nzuri.
Licha ya kuendeleza mradi wa kukabiliana na itikadi kali, wafadhili wa ujenzi wa makao hayo wanasema maisha yenye hadhi, usalama na utulivu ni mojawapo ya vigezo muhimu kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa jamii, mradi ambao wanajivunia kutekeleza hapa katika kaunti ya Tana River kati ya kaunti zingine 15 ambazo wamehudumu.
Mradi wenyewe ulianza mwezi wa 4 mwaka huu na ulianza kwa ajili ya mafuriko ambayo yalitokea mwezi ule wa Disemba. Wakati ilitokea iliweza kusimamisha kazi kidogo, maanake sisi kazi yetu ni mikutano mikutano, lakini wakati mafuriko yalitokea watu wanahangaika huku na huku, hawana makao, hawana chakula. Ilikuwa vigumu kuwaweka mahali na kuwakusanya kuongea na wao. So tukaomba mfadhili, tukamwambia hata sisi tunataka kushirikiana na wafadhili wengine ili tuweze kusaidia hii hali. Na mfadhili akakubali, akatukubalia fedha ya kujenga nyumba 15.
Katika hii program tuko katika counties 15, na nikiona saizi ile project ambayo tunaweza kujivunia ni ya Tana Peace, ya Mwina, kwa sababu hata miaka 10 ikipita, majaliwa nikipita hii barabara nitaiona hizi manyumba na nitakumbuka, na sio kama ile mambo ya kuwa na seminar ama nini. So tunafurahi sana. Na pia katika haya mambo, hii program imeisha, imekuja kuisha, lakini kati ya counties 15 kuna counties 5 ambayo imechaguliwa kuendelea na hii mradi, na nafurahi kutangaza kuwa Tana Peace ama Tana River imechaguliwa kuendelea na hii kazi kwa sababu ya kazi mzuri ambayo Tana Peace na pia county government wamefanya.
All of us need to work together to make sure that our communities are safe and that we are living happily and that our children also able to enjoy and to grow up in safe communities and in neighborhoods.
Baada ya kupata maisha mapya sasa, wanajamii wanataka serikali ya kaunti, ile ya kitaifa na wafadhili wengine Kuwasaidia kujistawisha kiuchumi hususan kupitia kilimo kwenye makao yao mapya na kuweka miundo misingi nyingine kama vile shule na vituo vya afya ili kuwaepushia dhiki ya kupata huduma hizo muhimu.
Kitu cha kwanza, wajua watu kama sisi tunategemea ukulima, so wakifanya mambo na agriculture tunaweza sukuma maisha mbele. Tunaweza sukuma mbele, lakini tukikaa hivi itakuwa ni changamoto kubwa sana. So pengine kama serikali watatafuta means za kuwa pengine kila mtu atakuwa na portion, ama hata kama vile kikundi kushirikiana, mnaweza fanya na mkafaulu.
Hapa sisi wenyewe hatujapata mashamba ya kama tutajisimamia hapa chini, mpaka tutoke tushuke huko chini tuende tuangalie vile tutalima, tuta find out kama maji yameingia, watu wamefurika, mto umefurika, yamekauka, tunaenda tuna ninio sasa tunapanda.
Hii Mwina Cluster saa hii tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunaomba watu wengi, wenzetu wengi waachane na yale maisha. Lengo ni kwamba watoke hapa ili kule mtoni tutafanya ni mashamba, temporary mashamba, yani ya kulima na kurudi, lakini huwe ni mji wetu. Na tuna appeal to the county government to continue watuletee nyumba nyingi.
Kwa upande wake, serikali ya kaunti imehakikishia kuboresha maisha katika kijiji hicho kuwa kielelezo cha ruwaza ya vijiji vya kisasa salama dhidi ya mafuriko na majanga mengine.
So sisi kama serikali ya kaunti tuko na furaha ya kwamba mradi huu hivi sasa kuna watu tayari wameshaingia katika majumba yao. Kitu chengine ambacho ningependa niwapongeze Moro and team, and I think the partners mnahitaji muwapongeze. Out of the 15 units, 8 ni za kina mama. Hizi units ambazo zimewekwa hapo ni 15 ndio. Bado tunaomba wafadhili wengine ambao wako watie mkono, kwa sababu tunasema wale ambao wako active is 846. These are only 20. 15 plus 5. So bado tuko na wengine wangapi? Zaidi ya 800 ambao wao wako tayari kuhama ili waje wafanye haya makao yao.
Licha ya huu mradi ambao umefanywa na ACT wa manyumba, kwa sababu hili swala la cluster na kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu masuala ya mafuriko na majanga ambayo yanatukumba hapa Tana River iko katika sera ya serikali hii. Zile sehemu ambazo hazijafanywa, mmetaja mambo ya elimu, mkataja masuala ya afya, mkataja masuala mengine ambayo waheshimiwa wameibua hapa. Mimi nawahakikishia kama waziri wenu wa mabadiliko ya tabia nchi na tukiambatana na waziri mwenza, tutafikisha hizo hoja zenu kwa baraza la mawaziri kuona kwamba Mwina Cluster ni kati ya zile model cluster za kupigiwa mfano.
Dennis Maithia, KYTV, katika kijiji cha kisasa cha Mwina, kaunti ya Tana River.